Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond, Mama Diamond na mjukuu.
Okay. Mjukuu mkubwa ambao ni nani?
Mjukuu mkubwa bwana.
Latifa.
Unaona?
Latifa Dangote.
Latifa Dangote.
Yeah.
Sasa inaonekana bwana Diamond mapenzi kwa huyo mtoto ni mazito.
Inaonyesha tu yani, unajua hata kipindi kile yupo Bongo hapa hivi, japo watu wanasema kwamba mtoto wa kike kwa baba si mtoto wa kiume kwa mama, lakini inaonyesha kabisa Diamond huyu mtoto ndo anampenda sana, hata kama hata akija kuwa mtu mzima, huyu mtoto anamuelewa sana yani, anaonyesha upendo waziwazi yani nje nje.
Yeah? Upendo mzito.
Upendo wa hali ya juu, kiwango cha lami.
Sasa kitu ambacho na Zari na yeye anapenda yani ameshajua huyu mtoto anapendwa sana babake.
Anapendwa na baba yake.
Kwa hiyo manake sasa picha za yani anaona picha mara nyingi ambazo sasa hivi anakuwa anapost ni zile ambazo yuko Tiffah na babake.
Japokuwa kuna wengine wamesema kwamba, nimepita kwenye peji moja wakasema kwamba Zari sasa hivi hadi anajifanya kumposti posti sana Mondi kwa sababu ndo anataka kuolewa na Diamond. Ndio maana anamposti kwenye peji za watoto, si nini, kwenye peji yake mara kwa maana yake anataka kuolewa na Simba, ndo anafunga ndoa.
Peji yake.
Ndo tamko lile.
Hivi ni lini ambapo alimposti hapa juzi akiwa wote kwenye ile picha alafu akasema picha ya mwaka?
Siku ni zipita siku kama ngapi hivi.
Kwa juzi eh?
Kwa maana yake wanasema kwamba tamko huenda ndo ni la kwamba Mama Dangote atatoa tamko la kwamba Zari the Boss Lady ndo mama mwenye nyumba, ndo mke halali wa Simba. Ndio maana si hao ni wapinzani tu yani wa peji za udaku za Tanzania, tunajua wapo wengi sana.
Wala nao timu nani?
Kwa hiyo wanaamini kwamba Zari kuwa na post post hivi Diamond kwenye peji za watoto ni kuendelea kujiweka karibu.
Diamond.
Lakini huyu ni mzazi mwenzie.
Yeah.
Tukiachana na mambo si ya ndoa nini, huyu ni mzazi mwenzie, na hiyo picha ambayo amemposti Diamond akiwa na mtoto wake.
Labda wale wengine pia wangekuwa napostiwa, angekuwa Diamond anapostiwa endapo zingekuwepo picha za pamoja.
Umeona? Za pamoja wakina Dylan, wakina NJ.
Dylan, kina Nilan, nani NJ
Yeah, of course wangekuwa wanafanya NJ, wangekuwa wanafanya hivyo kwa sababu hatujai kuona picha, hata kama kuna picha na Diamond, kuna ni ile ya kwenye gari ya na picha za NJ ni zile za zamani.
ya pamoja kati ya Dylan pamoja na Diamond. Labda kuna video tu
Sasa hivi mtoto ameshakuwa, Diamond hajawahi kumuona.
Hivi haipo hata picha ambayo ile nani Dylan yuko mtoto mdogo amebebwa na Diamond.
Ambie bwana Simba, hapana.
Eh?
Sijawahi kuiona. Labda ipo iko hata
Kwa mama na mtoto wote picha hamna.
picha ni changamoto sababu unajua wale kukutana kwao huwa ni vigumu. Huyu hapa na mishe zake, Diamond ana mishe zake. Ikitokea wanataka kukutana ndo Hamisa akamwambia tu akanipitia barabarani. Sasa hiyo ndugu yangu, lini mtapiga picha hivi?
Hivi Hamisa ndo alisema hivyo mwenyewe?
Ya sasa alisema kwamba nikukute, akaniambia nakukuta njiani nikupitie twende hospitali. Kwa maana yake watu wakasema anakaga tu njiani kumpitia, lakini wanawake wengine wanaitwa nyumbani. Mambo mazito sana.
Zari bwana kamposti Diamond picha kama tatu hivi akiwa yeye pamoja na mtoto wake kwenye akaunti ya mtoto ambaye ni Tiffah, na kusema kwamba because da is too hot.
Yeah.
Na picha ambazo Zari kaziposti ni zile ambazo zinamuonesha mtoto alikuwa anamfuta jasho, sijui na wengine wanasema eti watu wana vichwa vya habari.
Anamfuta babake jasho, wengine wanaanza kusema machozi. Diamond alia afuta machozi na mtoto wake.
Diamond alia afuta machozi na mtoto wake.
Diamond akataliwa na Zari, aanza kulia, amkimbilia mtoto wake, abidi afute machozi. Hatari sana.
Na Diamond akaja akaandika kwamba roho yangu, alafu akaweka emoji ya love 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 kama yote.
Hapo ya kopa mengi sana. Kwa maana yake anaonyesha kwanza ndo mtoto pendwa, mtoto wa kipekee. Yaani mtoto wake, yani ni watoto, ana watoto wengi kweli, lakini kwenye watoto wale wengi kuna mtoto ambaye anapendwa sana. Kwa hiyo hapa huenda ndo mtoto wa kipekee ambaye ni kiaminio cha Simba Diamond Platnumz mwenyewe, CEO na boss.
Hapa naona huyu anasema it's true. Kuna sasa kwamba love, kuna sasa kwamba hata mimi ni roho yako umenisahau. Kuna sasa kwamba kwa kweli hii roho yako hakuna ubishi. Na mnapendeza, mnapendeza hatari. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz, the street has been silent. Now see you and your heartbeat are taking people in ICU on the second day of the new year. Kelele 40 kwa Tiffah na babake wewe. Kwa sasa kwamba mtoto wa Simba naye ni Simba tu. Kwa sasa kwamba kabisa yani, kwa sasa kwamba bila competition. Kwa sasa kwamba roho yako yote hiyo Kwa sababu kwamba kiukweli Chibu. Kwa sababu kwamba roho ya Chibu kabisa. Kwa sababu kwamba hongera sana kwa cute na beautiful daughter. Mungu amjalie afya njema na akili. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz, roho yako kiumbe cha Mungu. Kuna saa kwamba kweli kabisa piga kelele kwa roho yake papa. Kwa sababu kwamba you are copy. Kwa sababu kwamba wa kwetu pia. Kwa sababu kwamba I'm sure you are in ICU. Change your comment. Naona huyu amemjibu yule aliyesema kwamba watu bwana wanaenda ICU kwa sababu ya kumpenda sana mtoto wako.
Kwa sababu ya Kuna watu wataumia. Ni siku ya pili ya mwaka 2021, watu wana hali mbaya sasa hivi.
Kwa sababu kwamba haipingu hiyo na alivyofanana na mama yako ndo kabisa kuisha habari yake. Kwa sababu kwamba T is a special and a blessed child for both of you and Zari. Kuna saa kwamba Tiffah wa Dangote, mwingine anasema kwamba ni yeye. Kwa sababu kwamba forward hutaki mtu afurahi na mwanae. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz una watoto wengi sana ila Harmonize ndio kaka, ila Harmonize ndio kaka yao. Brother, hauna baya, ishi miaka mingi kama dume la simba. Huyu ana maana gani?
Da. Kwamba Harmonize pia ni mtoto wa Simba, mtoto wa Diamond.
Kwamba ila Harmonize ndio kaka yao.
Kaka yao, yani wale wakina Tiffah wa nani kakao ni Harmonize.
Da Harmonize. Kasa kwamba there is so much cuteness in this photo. Kwa sababu kwamba Baba Tiffah. Mwingine anasema kwamba I love the way you love your princess. Kwa sababu kwamba kwa kweli huyu ndo roho yako. Kwa sababu kwamba Diamond Mahat. Mama Diamond akaja akaandika Tiffah love na moto.
Mama Dangote.
Mama Dangote huyo. Hapa naona watu akasema ukoo wetu kwamba ukoo wetu kopi kabisa. Kwa sababu kwamba Tiffah Dangote.
Okay.
Kwa sababu kwamba my baby I love you. Huyu ni timu Hamisa Mobetto. Unaona ameandika kwamba my baby I love you.
Kajitokeza pale.
Huyu hapa anasema kwamba aufukuzwe kazi wewe. Yaani wewe shabiki kabisa hapo unakuja kusema my baby I love you.
Kwa sababu shabiki wa Hamisa, alafu unakuja kumwambia bebe kwamba afukuzwe kazi. Lakini hamna tatizo kwa sababu yeye kumpenda inakuwa sio tatizo.
Sasa huyu hapa anasema kwamba really but good. Kwamba really but good decision. Anasema cause 2021 we don't want ugomvi.
Unajua
Kwamba vizuri na maamuzi mazuri sana kwa sababu mwaka 2021 tutaki ugomvi.
kabisa hatutaki ugomvi. Kwa mfano mama yake na Hamisa Mobetto kamfollow nani Tiffah. Kwa hiyo unakuja unaona kabisa kwamba yani hawana ya kamfollow Tiffah.
Kwa mfano Tiffah?
Ukipita pale ukiangalia watu ambao aliowafollow pia na Tiffah yupo. Kwa maana yake anamkubali.
Okay.
Kwa hiyo hamna ugomvi, hamna chuki.
Sasa kwamba wewe Hamisa Mobetto shabiki, kibarua kitaota nyasi, shauri yako. Kuna sasa kwamba no more juju in 2021. Kuna sasa kwamba una seek for attention. Hatutaki kivuli huku, pita kule. Unaona, kuna sasa kwamba picha la kutisha na Baba Tiffah. Kwa sasa kwamba I just love their bond. Kuna saa kwamba daddy's girl. Kuna saa kwamba papa's heartbeat. Kuna saa kwamba daddy's girl. Wamefanana kweli kweli. Dar es Salaam joto. Unaweza kwamba twinning na maoni ya watu tofauti tofauti.
Mengi sana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.